Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Msitu wetu una faida kubwa mno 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 kuliko maelezo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza tunajivunia nini? Kuna chura wanayeleta mvua.
Simulizi za maporomoko ya Hululu katika hifadhi ya mazingira asilia ya Uluguru.
Ululu ni jina la Kiluguru, yaani maji yakiteremka hivi yanaenda ndio yanaitwa hulu hulu, ndio inaitwa Ululu.
Eneo la maporomoko pia ni eneo ambalo lina miamba mizuri ya kuvutia, ni eneo ambalo lina mazingira ya asili, uoto wa asili.
Kwa hiyo msitu ukiharibika hatuwezi tukapata hivyo vitu, na ndio maana wananchi wenyewe wako makini sana kuulinda huu msitu.
Hifadhi ya mazingira asilia Uluguru ni msitu unaopatikana katika safu ya milima ya Tao la Mashariki. Ni msitu maarufu kwa utalii wa ikolojia hapa mkoani Morogoro. Miongoni mwa vivutio vikuu vya utalii katika msitu wa Uluguru ni maporomoko ya maji ya Hululu. Mzee Akwilini ni mwenyeji wa eneo linalopatikana maporomoko haya. Kwanza anatueleza kwa nini eneo hili ambalo ni kempu maarufu ya watalii linaitwa Bunduki.
Niseme tu kijiji cha Bunduki kina historia yake mpaka kunaitwa Bunduki. Kuna enzi ya Wajerumani kabla hatujapata uhuru, wao ndio walitawala huku. Sasa baada ya kupata uhuru, wale jamaa kuna baadhi ya vyombo vyao walifukia, walichimba chini, walifukia hiyo bunduki. Bunduki yao sijui inaitwa aina gani hiyo ya zamani kabisa huko, waliifukia hapo chini. Na baada ya kuifukia hapo chini, wao si wakasambaratishwa wakaondoka, tukabakia sasa tuko huru. Sasa karibu nini, kadri watu jinsi wanavyolimalima, wakaja baada ya kulima, jamani, hapa kuna nini hapa? Kwa wanasikia vitu vinalia huko chini, kwa kuja kufukua kuna bunduki. Ndio bunduki hiyo ilipatikana hapo ambapo waliificha kina nani hao Wajerumani. Ndio maana pameitwa Bunduki. Ndio maana ya kuitwa Bunduki, chimbuko lake ndio hilo. Hili hululu hili mnavyoliona hapa, hili hululu lilikuwa na mambo mengi mno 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 kuliko maelezo. Hululu ya kwetu sisi wameacha mababu zetu na mababu na mababu na mababu, na sisi tukaja tukalisi, na ndio maana tumekaa hapa mpaka sasa hivi. Mimi hapa nilivyo ninavyokuambia, kitovu changu kimedondokea hapa kwenye miti kwa hapo juu kidogo. Hili hululu kulikuwa na wazee wetu, kama wana matatizo na vijana, familia au ndugu yoyote yule, lazima wafike hapa. Wazee wetu wa miaka hiyo wanakuja hapa kutambika, aidha wanataka mvua, aidha kuna familia moja imeathirika kwa kiasi fulani, wanakuja kutambika hapa. Wakija hapa wanazungumza maneno yao wanayeyajua wao. Wakishatoka hapo, kama ni mvua kweli itadondoka, kama ni yule mgonjwa anayeumwa au familia tu imekumbwa na changamoto fulani, nayo kidogo inapoa. Sababu ya hili hululu, kuna wakija hapo wazee wanasema sema mambo yao, wanatambika tambika hapo na nini kama wenyewe wanavyojua. Kuna majani wanaweka chini, wanapiga magoti, wanasali, jamani ye, sisi tumekuja hapa mtusikilize kama sisi wanenu, hululu hili la kwenu nyie na sisi watoto wenu. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba mtusaidie hili au lingine, aidha kwenye mvua, aidha kwenye changamoto yetu ya familia yoyote ile inayougua.
Maporomoko haya ya maji ya Hululu yapo ndani ya msitu wa hifadhi ya mazingira asilia Uluguru, mkoa huu wa Morogoro, wilaya ya Mvomero, tarafa ya Mgeta, kata ya Bunduki, kijiji cha Vinile. Haya maporomoko yapo umbali wa kilomita 58 kutoka Morogoro mjini. Maporomoko pia yana urefu wa mita 80 kutoka maji yanakotoka mpaka maji yanakoanguka. Maporomoko haya chanzo chake ni uwanda unaitwa Lukwangule. Uwanda wa Lukwangule ambao ndipo sehemu ambako kuna kilele kirefu zaidi katika milima hii ya Uluguru, na ndipo kwenye vyanzo vingi vya mito katika hifadhi ya mazingira asilia Uluguru. Eneo la maporomoko pia ni eneo ambalo lina miamba mizuri ya kuvutia, ni eneo ambalo lina mazingira ya asili, uoto wa asili wa kuvutia. Lakini kwa mgeni yeyote anayekuja kutembelea eneo la maporomoko anaweza akajionea vinyonga wa aina tofauti tofauti wanapatikana katika maeneo yanayozunguka eneo la maporomoko haya ya maji.
Msitu wetu una faida kubwa mno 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 kuliko maelezo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwanza tunajivunia nini? Hululu hili. Hululu hili limekuja kutokana na nini? Msitu. Msitu ndio unayeleta vyanzo vya maji. Msitu ndio unayeleta nini? Mvua. Lakini miti, uchangiaji wa miti jinsi inavyocheza cheza hivi, ile karboni inakuja kidogo kidogo, inanasa kwenye matawi huko juu, inatoka kwenye matawi inaingia moja kwa moja kwenye gogo, moja kwa moja inaingia kwenye mizizi ya ardhini huko, inapotelea huko, yani kwa kupunguza. Alafu faida ya pili, si unaona tunapata hewa ya oxygen. Sababu ya nini? Ya miti, eh? Na miti hiyo hiyo kuna wanyama, kuna ndege, kuna viumbe hai, eh? Kuna chura wanayeleta mvua. Acha na hiyo, msitu faida zake kuna asali ipo huko tunajivunia. Sababu ya nini? Ya msitu. Kwa hiyo msitu una faida mno kwa upande wetu sisi, una faida mno kuliko maelezo. Kwa hiyo sisi tunasema mababu waliyetuachia hululu hili tunawashukuru sana, na mambo yote tunayoyafanya hapa kwenye kijiji chetu cha Vinile tunajivunia hapa, hususani sasa hivi tunashukuru tunapata wageni mbalimbali.
Kwa hiyo kazi kubwa ambazo sisi tunazifanya kama hifadhi ya mazingira asilia Uluguru, kazi yetu kubwa ni kulinda na kuhifadhi bioanuwai ambazo zinapatikana katika hifadhi hii. Kwa katika hifadhi yetu sisi hakuruhusiwi kufanya shughuli zote zozote za kibinadamu, ni kulinda 100%. Kwa katika kutekeleza hili kuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya ili kuwezesha kwamba hifadhi yetu inatunzika na inaboreka siku hadi siku. Kwa kazi kubwa ya kwanza tunafanya ni doria. Doria tunafanya ndani ya msitu, na doria hii tunashirikiana, doria ya kwanza tunashirikiana na jamii ambazo zinazunguka hifadhi, lakini doria nyingine pia tunafanya sisi kama sisi wa hifadhi. Kwa hiyo ile ya kushirikiana na jamii zinazozunguka hifadhi, tunashirikiana nao wanavijiji ambao wanapakana na hifadhi yetu. Hifadhi yetu inazungukwa na vijiji 62. Kwa katika kila kijiji tunao tunaita kamati za mazingira, Village Natural Resource Committees, ambazo zinakuwa na wajumbe 12. Kwa hizo tunashirikiana nazo katika kufanya doria, lakini pia serikali ya kijiji, lakini pia hata wananchi wengine pale inapolazimu tunashirikiana nao katika kufanya doria. Na hii inafanyika ili kuwafanya wale wananchi waweze kutambua kwamba msitu ni wa kwao, waweze kuulinda wakijua ni wa kwao. Na hili linafanyika kwa sababu pia tunatekeleza usimamizi shirikishi wa misitu ambao unaitwa Participatory Forest Management, PFM. Kwa hiyo kazi nyingine ambayo sisi tunaifanya kama Uluguru Nature Reserve ni kuhifadhi, kuhakikisha mipaka yetu iko vizuri, mpaka wa hifadhi yetu. Na hili linafanyika ili kuhakikisha kwamba hakuna kisingizio cha watu kuvamia, kwamba mpaka huo unaonekana vizuri, ili mtu asije akawa na kisingizio kwamba mpaka hauonekani, labda ndio maana amelima zaidi kwenda kwenye hifadhi au amefanya shughuli yote kwenda kwenye hifadhi kama mpaka hauonekani. Lakini sisi tunafanya kazi hiyo ambayo tunafanya kwa kufyeka mara kwa mara ili iweze kuonekana, lakini pia tunaweka beacon kulipokuwa zimewekwa beacon, kuna sehemu ambazo zinaonekana, Lakini pia kuna mabango ambayo yapo kwenye sehemu tofauti tofauti kwenye mpaka wetu wa hifadhi, ambao mabango hayo pia pamoja na kuonyesha mwisho wa mpaka, lakini pia yanakuwa na jumbe mbalimbali za uhifadhi. Unaweza kukuta mabango yameandikwa labda usichome moto, au usiingie na panga, au usikate mti, kitu kama hicho, ambacho jumbe mbalimbali ambazo zina makatazo, zingine zinaelezea vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika katika hifadhi. Kwa hiyo kazi tunaifanya ya kuhakikisha mpaka uko vizuri sisi kama wahifadhi. Lakini kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya ni kutoa elimu ya mazingira kwa jamii zinazozunguka hifadhi. Na elimu hii tunaitoa kwa vijiji, kwa hizo vijiji, ili kuweza watu wanakijiji waweze kufahamu umuhimu wa mazingira, umuhimu wa kutunza mazingira na faida zake kwa ujumla, ili waweze kuhamasika katika kutunza. Na pia katika hizi elimu tunakwenda pia zaidi kwenye shule kwenye shule yani kwa ujumla, shule za msingi na za sekondari, kuwafundisha wanafunzi au watoto ili waweze kufahamu umuhimu wa mazingira tangu wakiwa wadogo. Hii inakuwa ni chachu watakapokuwa wakubwa wataendelea kutunza msitu vizuri, lakini pia wanakuwa hamasa kwa wazazi wao. Kama watoto wanaweza kutunza vizuri, wanaweza kufahamu faida za mazingira, faida za msitu, wakawa wanatunza vizuri misitu, basi hata wazazi wanakuwa wanahamasika kutunza. Kwa hiyo kazi hiyo tunaifanya, lakini pia katika kutoa elimu hiyo pia tunawafundisha pia elimu ya kuzuia moto, kwa sababu eneo hili mara nyingi huwa tunapata changamoto ya moto, lakini pia kwa hiyo ndio tunafundisha hiyo kwamba jinsi gani wanaweza kuzuia moto au jinsi gani wanaweza wakauzima moto pale unapotokea kwa bahati mbaya. Kazi nyingine ambayo tunaifanya ni kufundisha wananchi au jamii zinazozunguka hifadhi njia mbadala za kujipatia kipato. Na hili tunalifanya ili kuwafanya wananchi waweze kupunguza ule utegemezi wa zile rasilimali kutoka katika msitu, ili waweze kubuni au tunasaidia kubuni na kuanzisha njia zao nyingine mbadala, ili wasije wakategemea, kwa sababu unajua maisha lazima yaendelee na wanaishi kando kando ya hifadhi. Kwa bila kuwa na njia zingine za kujipatia kipato, utakuta tu wameshaingia kwenye msitu, labda wanachoma mkaa au wanakata mbao, kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi tunawafundisha njia zingine ili waweze kujipatia kipato, waweze kupunguza ule tegemezi kutoka kwenye msitu. Na njia kuu ambayo sisi tunawafundisha, kwanza kuna ufugaji wa nyuki ambao utawapatia kipato, lakini pia tunawafundisha upandaji wa miti ambao hapo hapo watakuwa wanatunza mazingira, lakini kuna miti ambayo pia inaweza ikawa kama kipato. Lakini tunawafundisha pia njia nyingine ya majiko banifu. Majiko banifu hapo hapo yanaweza akawa yakasaidia kutumia kuni chache, kwa hiyo itapunguza kiasi cha kuni ambacho kinaweza kuchukuliwa kutoka kwenye msitu, lakini pia yanaweza pia ni chanzo cha mapato. Kazi nyingine ambayo sisi tunaifanya ambayo kwa sasa ni kazi inakuja kuwa kubwa zaidi ni utalii, utalii ekolojia. Lakini pia tunaboresha miundombinu kuelekea kwenye vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo katika hifadhi yetu. Na pia tunaboresha maeneo yaliyo kwenye maeneo yenyewe ya utalii, kama vile kujenga labda mahitaji ambayo watalii wanahitaji katika sehemu zetu za maybe za kukempo au sehemu zingine ambazo wanaweza wakaenda watalii. Na katika ile miundombinu sisi tunaboresha zile njia, tunasema njia za asili za kupita kuelekea kwenye vivutio vya utalii.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Hifadhi ya mazingira asili ya Uluguru ni msitu wenye vyanzo vya maji vya mito muhimu hapa nchini. Una mandhari nzuri ya kuvutia.
Mfano, maporomoko ya Hululu.
Hululu ni jina la Kiluguru. Yaani maji yakiteremka hivi yanaenda ndio yanaitwa hulu, hulu, ndio inaitwa Hululu. Yaani kama hapo yanaita, kwa hivyo yameitwa Hululu.
Katika kufanikisha matumizi endelevu ya rasilimali za hifadhi ya mazingira asili ya Uluguru, dhana ya usimamizi shirikishi wa misitu kati ya wananchi wanaoishi karibu na msitu na wahifadhi wa msitu wa Uluguru inatumika.
Maporomoko haya tunahakikisha kwamba yanaendelea kuwepo na hayaharibiwi kwa kushirikiana na jamii inayozunguka huu msitu kwenye masuala ya ulinzi, yaani kwamba watu wasio wanakata miti ovyo, kwa sababu watu wakiwa wanakata miti ndani ya hifadhi itachangia kwa haya maji kupungua na hata mwishoni kupotea kabisa. Kwa hiyo tunawaasa jamii yote inayozunguka maeneo ya hifadhi kuendelea kuutunza na kuulinda msitu wetu ili haya maporomoko ya maji yaendelee kuwepo kwa ajili ya vizazi vilivyokuwepo na vizazi vijavyo.
Asilimia kubwa wanakijiji wanaulinda vizuri sana huu msitu kushirikiana na watu wa TFS. Wanaulinda vizuri, wanauelewa wa kutosha kwamba haitakiwi mtu uingie porini ukakate miti tu ovyo, inakuwa kesho na kesho kutwa kuna vitu tutavikosa. Kuna maji yanatiririka kama hayo kwa wingi. Kwa hiyo msitu ukiharibika hatuwezi tukapata hivyo vitu. Na ndio maana wananchi wenyewe wako makini sana kuulinda huu msitu.
Sisi tumeshapata mafunzo kutokana na wataalamu wetu hao wa misitu. Wametujengea mazingira mazuri ya kutembea msituni, kukemea wasikate miti hovyo, mtu asitembee huko porini na panga wala shoka. Wewe uende tu, labda ukikuta ukuni umeanguka hapo ndio ubebe, uweke begani, urudi nao nyumbani. Nimefanya kazi ya mazingira mimi miaka 15, lakini nawasifu sana hawa ndugu zangu hao wa misitu. Basi sisi ndio maana tunajivuna, tunapata maji, vyanzo vya maji tunavyo, na hata wenzetu kwa wanatushukuru kutokana na nini? Kutokana na sisi, na sisi ndio walinzi. Kwanza mimi mwenyewe hapa unavyoniona hapa ni mpelelezi sana, huwa napenda sana kupatrol msituni, lakini napoona kitu dosari tu lazima nitapiga ripoti, mguu wako na wa kwangu, twende moja kwa moja ukaone uharibifu unaofanyika huku.
Matokeo ya usimamizi endelevu na uboreshaji wa miundombinu ya vivutio vya utalii vya msitu wa mazingira asili ya Uluguru ni kuongezeka idadi ya watalii na pia kuzalisha ajira za waongoza watalii.
Kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja zaidi huku ni watu wenzetu wazungu. Walikuwa wanakuja kwa wingi sana. Lakini kwa sasa hivi naweza kusema tuna Watanzania tumeamka. Watanzania nao wanaingia kwa wingi sana. Kipindi cha nyuma miaka 6-7 iliyopita huwezi ukamuona Mtanzania analeta huku watalii. Ukimuona Mtanzania huyo ni guiding kaongozana na wazungu. Lakini sasa hivi Watanzania wanahamasishana, wanakuja na makosta yao, wanakaa hapa, wanakula chakula, maisha yanaendelea. Kwa kweli kama huu msitu wa Bunduki naweza nikasema unanipa faida au umenipa faida. Kwa sababu ile pesa ninayopata at least huwa nafanyia kitu. Kwa mfano nina kibanda changu nimejenga, nina mashamba yangu ambayo nimenunua, na mifugo yangu pale nyumbani na ifuga. Kwa kweli TFS mimi nawashukuru, tangu nianze nao kazi huu kama mwaka wa 10. Nafanya nao kazi vizuri sana. Mimi kikubwa Mungu azidi kuwajalia kama hivi wanavyoulinda msitu, tunavyoulinda msitu unakuwa vizuri. Basi rai yangu wasichoke kulinda huu msitu.
Kwa haya maporomoko tunafahamu kipindi tupo shule tulikuwa tunakuja kama tour tembelea huku. Kwa manufaa seme ya kijiji cha Vinile ama kwa kata ya Bunduki kiujumla, tunashukuru sababu kwa haya maporomoko tunapata hata watalii kutoka nchi za nje. Kwa hiyo kiujumla tunasema kwamba tunashirikiana nao kwenye kutunza hivi hapa haya maporomoko pamoja na vyanzo vya maji kwa kutokata miti ovyo, pia tunapanda miti kwa wingi.
Vile vile ndani ya hifadhi ya mazingira asilia Uluguru yapo maeneo mazuri kwa ajili ya kupumzikia wageni. Tunalo eneo linaitwa Bunduki Campsite.
Ni eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya mgeni kupumzika. Eneo la Bunduki Campsite ni eneo ambalo lina vibanda kwa ajili ya kupumzikia wageni, lakini tunalo eneo zuri kwa ajili ya kuweka tents, mahema kwa ajili ya kupumzikia wageni. Lakini ni eneo lenye uoto wa asili la kuvutia. Ni eneo pia ambalo limepitiwa na mto Mgeta kwa karibu. Kwa hiyo mgeni awepo katika eneo hilo atasikia pia sauti nzuri za maji yakiwa yanatiririka ndani ya mto. Kwa hiyo niwakaribishe sana wageni kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kupumzika katika eneo la Bunduki Campsite, kwani ni eneo ambalo lina hali ya hewa nzuri, mandhari nzuri. Uwe na sherehe ya kuzaliwa, birthday party, uwe na sherehe ya harusi, uwe umekuja tu kwa mapumziko ya kawaida, unaweza ukapumzika katika eneo la Bunduki Campsite. Lakini unaweza ukiwa na shughuli yoyote ile unakaribishwa kufika katika eneo la Bunduki Campsite kwa ajili ya kukempu na kutuliza akili yako.
Mimi kama mhifadhi wa Uluguru Nature Forest Reserve ninatoa rai kwa jamii zote kwa ujumla, hata hasa zinazozunguka katika hifadhi hii, kwamba tutunze vyanzo vya maji ambavyo vinapatikana katika hifadhi yetu, kwa sababu ni kwamba tunavyotunza hizi vyanzo vya maji ni kwamba tunatoa uhai kwa watu. Lakini pia rai yangu nyingine ambayo naweza nikatoa kwa jamii yote kwa ujumla, Watanzania wote kwa ujumla, tutembelee vivutio vyetu vya utalii ambavyo vinapatikana katika hifadhi zetu.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.